Ndio, ndio. Bana sasa na tumeshanawa mikono vizuri. Sasa nakupa taarifa kuhusiana na BSS.
BSS.
Bana, magazeti ya leo yameandika serikali imetoa mwezi mmoja mshindi wa BSS Bongo Star Search. Mshindi wake alikuwa anapata milioni 50. Mshindi huyu hajapata, amepata milioni 1, ameambulia milioni 1. Ndio. Naibu Waziri Shonza anawaambia mwezi mmoja mlipeni hela yake yote.
Bwana. Hebu ngoja kwanza. Kwenye milioni 50
Nakwambia vipi? Yeye ameambulia milioni.
moja.
Unacheza nini?
Unajua ile timu kubwa ile ya BSS?
Madam bwana, usitufanyie hivyo madam. Madam bwana, usitufanyie hivyo madam bwana.
Tafadhali. Timu ile kubwa sana.
Madam usitufanyie hivyo.
Wewe majaji unakumbuka wale?
Mimi kama mgeni rasmi wa hiyo siku nilikuwa nikijiuliza kwamba inakuweje kwamba huyu mtoto hatumsikii mpaka leo, lakini vile vile inakuweje kwamba mpaka sasa hivi zawadi hajapata mpaka sasa hivi. Na kwa kusikitisha sana, hata siku ya tukio lenyewe naweza nikasema kwamba ni uhuni tu fulani ambao ulifanyika pale, kwa sababu kawaida tumeshazoea na imekuwa ni bahati kwamba nimeshahudhuria mashindano mengi, na mashindano yote kimsingi unapoalikwa kama mgeni rasmi, unapokuwa waziri au naibu waziri kama mgeni rasmi, manake siku ya tukio, manake anapotangazwa mshindi tu ndipo hapo ambapo zawadi inakabidhiwa kwa mshindi. Lakini siku ile niliitwa nikaenda, na ilikuwa tarehe 24 kuamkia sikukuu ya Christmas, nikaacha familia yangu kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa hiyo sikukuu sikuwa na familia kutokana na kwamba niliona kwamba kuna uzito mkubwa sana wa hili jambo, kwa sababu tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na BSS katika kuibua vipaji vya vijana, lakini vile vile katika kuwasaidia vijana kimuziki. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wizara tulilipa uzito sana hilo jambo na nikaenda pale kwenda kuhudhuria hayo mashindano. Lakini nilitegemea kabisa kwamba baada ya shindano kuisha nitapewa zawadi niweze kumkabidhi mshindi. Lakini nilipoongea akaja akaongea mkurugenzi ambaye ni Madam Lita, akaongea akaondoka. Nilipouliza zawadi iko wapi sikupewa jibu la msingi. Na hata baada ya lile tukio
Unamsikia?
Ngoja bwana, mwache.
mbele mnaenda kwenye vyombo vya habari mnazungumza, lakini napo nikajikuta kwamba niko peke yangu, hakuna cha mkurugenzi wa BSS, hakuna cha kiongozi yoyote kutoka Benchmark. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo yalionyesha kabisa kwamba hapa kuna shida. Lakini nikasema okay, ngoja kwanza tujipe muda tuangalie kwamba hili swala linaendaje. Sasa kwa sababu kulikuwa kuna ukimya kutoka kwa mhusika mwenyewe ambaye ndiye mlalamikaji, tukaona okay, inawezekana labda wao wana makubaliano yao.
Wameelewana labda.
Lakini kumbe ni kwa sababu alikuwa anaambiwa subiri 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 subiri. Hasa sasa hivi tumepokea hii barua. Hii barua imetoka kwa mzazi na mzazi ameeleza kwa masikitiko makubwa sana, kama ambavyo na mimi nimesikitika kuona kwamba nilihusishwa kwenye tukio ambalo halikwenda vile ambavyo lilipaswa kwenda.
Unasikia bwana?
Sasa mzazi wake ameeleza sana kwamba kijana wake kwa kweli amevunjika moyo, na wao kama wazazi walikuwa na matumaini makubwa sana baada ya kuona kwamba kijana wao wameshinda
Madam bwana.
Imekuwa haya.
hilo shindano, na walitegemea kwamba itakuwa ni msingi mkubwa sana sasa kijana wao aweze kuweza kuingia rasmi sasa kwenye soko la muziki, kwa sababu kipaji anacho na uwezo anao, lakini wamekuwa
Unaona bwana? Kukua. Unaona?
Mimi naondoka.
wakifuatilia mara kwa mara
Usiondoke, usiondoke. Ngoja naibu waziri amalize.
na wameeleza kwamba wamekuwa pia wakifunga safari kwenda Dar es Salaam mara kwa mara kwenda kufuatilia kuona na sasa muda umefika, lakini hakuna ambacho mshindi amekipata.
Ngoja. Usiondoke. Unaona? Umemsikia naibu waziri huyu? Kwa hiyo hapa ina maana naibu waziri alianza kupigwa changa pale pale jukwani. Yeye akabidhi zawadi akupewa. Yeye akaona labda huu ndio utaratibu wakina ndimu, mna utaratibu wenu. Kwamba sio leo kukabidhiana. Unajua kumbe naibu waziri alishashtukia siku hiyo baya.
Bwana.
Lakini kwa hiyo umempiga changa naibu waziri. Umekuja na mwenyewe mshindi huyu. Changa.
Kurasa za magazeti.